The waiting is over now. Mfalme wa muziki wa Bongo Flava Alikiba King Kiba ameachia video ya ngoma yake ya Niteke ambayo inapatikana kwenye album ya Only One King.
Yep.
Yes, moja kati ya ngoma kali sana kutoka kwenye albamu hiyo ya Alikiba ambayo ilitoka mwishoni mwa mwaka 2021, ilikuwa ni Oktoba 6-7 kama sikosei.
Yes. Yep. Yep.
Ilitoka albamu hii yenye jumla ya nyimbo 16 na Niteke ni ngoma namba 12 ambayo ilikuwa na dakika 4 na sekunde 16.
Yep.
Ni wimbo pendwa by the way Lanka.
Of course hata ile siku ambayo Alikiba anaitambulisha albamu hiyo ni miongoni mwa zile nyimbo ambazo zilipo, yani zilirudiwa mara nyingi, watu walizikubali sana.
Ndio. Zilirudiwa sana. Na ngoma ya hii ya Niteke Alikiba amemshirikisha Black Diamond, msanii wa muziki huyu kutoka nchini
Kundi la muziki hii.
yes, Black Diamond ameshirikishwa mundani katika ngoma hii ya Niteke na video imetoka bwana.
Yeah.
Bonge moja la video by the way.
Bonge moja la kichupa nimelitazama mzee, na kitu ambacho nimekipenda kwanza ni hapa hapa Dar es Salaam.
Okay.
Ehe, lakini pia
Imefanyika mitaa ya Shekilango eh?
nimeona Shekilango, nimeona zile apartment nahisi ni za Ilala, kitu kama hicho.
Okay.
Of course nimemwona Marioo pia.
Densa Marioo nimemuona.
Wale asilimia naona 70 ya madancers ambao walikuwemo mule wameonekana mule ni madansa wa Marioo.
Yes. Nimeona ni madansa ya Marioo pia anawatumia sana, nimeona pia.
Marioo pia, DC wa Instagram, Mwijaku pia kahusika mule.
Okay, yupo mle ndani. Amehusika mle ndani.
Nimependa sana of course.
Okay, video ni kali, video ni kali for sure, na video hii imedirectiwa jamani itwa Jordan.
Sure.
Huyu jamaa bwana ni Brazil, in case you don't know. Ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya kazi nyingi sana, ni Brazil na ameshashinda tuzo mbalimbali za kudirect.
Okay.
Umeelewa eh?
Okay.
Yes, ni moja kati ya watu ambao sifa zake huyu jamaa wanamuita mwenyewe ni a film director, photographer, online colorist, television producer, VFX artist and documentary film director, ambaye inasemekana kwamba utajiri wake ni dola za Kimarekani milioni 1.500,000.
Okay. Okay.
Yes, mia dola milioni 1.500,000 zinazungumzia bilioni kadhaa hapo, bilioni 3 kwenda mbele, bilioni 4 hapo.
Sure. So mchongo mdogo.
Umeelewa bwana? Sio mchongo mdogo, yani kwa hii tu CV ya jamaa basi ni wazi kabisa kwamba huyu jamaa ni mtu ambaye
Hata bajeti yake kufanya naye video na uhakika itakuwa sio ndogo kiasi hicho.
yes, na nimeona mpaka Alikiba kamtoa huko,
Yeah. Mpaka kamuweka hapa, yeah.
amemleta kutoka huko kumleta hapa nchini Tanzania kushoot, ni kitu ambacho kweli amejizatiti kiuhalisia. Yes, so ni mtu ambaye ni director ambaye ni mkubwa na ana uzoefu mkubwa sana kwenye film industry, na mimi nimependa video jinsi ambavyo ilivyo mwanzo mwisho, jinsi ilivyoanza mpaka kufika mwishoni.
Yep.
Mimi nimependa sana video hii ya Alikiba, na mimi itakuwa ni moja kati ya video kali kutoka kwa Alikiba ambazo tumewahi kuzishuhudia by the way since aanze kufanya muziki wake.
Yeah, sure. Sema Alikiba anafanyaga vitu by surprise mzee. Eh?
Kwa nini?
Yaani najua video ya Niteke ilivyotoka, eh? By surprise, yeah, by surprise mzee.
Yeah, kimasiala masiala.
Yaani unaweza ukasema au kuna mtu kaedit ni kumbe ni yeye mwenyewe ndo kaiachia.
Sasa ukiangalia video jinsi inavyoanza, anaanza kama kwenye basketball, anaonekana mrembo fulani, uwanja fulani hivi kama basketball, anaonekana mrembo fulani, sio mrembo gani huyu jamani?
Yep. Yeah.
Na madensa akionekana wanacheza pale kwenye ile uwanja wa basketball, sio location ni wapi.
Yeah.
Alafu mrembo anakuwa anapita, Alikiba yuko kwenye sehemu fulani, sehemu ya juisi. Sehemu ya juisi bwana, kama umeangalia vizuri Lanka, hii ni sehemu ya juisi ambayo Alikiba alikuwa amechila hapa na anamuona yule mrembo anapita.
Yeah. Anapita, yeah.
Yes, na hii sehemu bana inaonekana ni inaitwa Fresh Sugarcane Juice, sehemu fulani hivi ambayo unapata juisi za miwa. Umeelewa bwana? Alikiba alikuwa hapo amechill zake hapa na mwana mrembo amepita. Nimependa jinsi ambavyo Alikiba alikuwa amevaa simple tu, kavaa ni kama sio ni track, sio tute nini.
Simple and clear. Alafu na amevaa kama ni track na ile sweta lake linafanana na kala ya suruali, t-shirt nyeupe, yeah.
Yes, viatu vyeupe.
Ile t-shirt ni kutoka kwao pia.
Yes. Okay.
Ni kutoka kwao hii. Na hisi ni brand ya Abdukiba.
Lucky, mbona imeandikwa Lucky?
Ni kama ni brand ya Alikiba, ya Abdukiba na hisi.
Okay.
Kitu kama hicho, ya.
Maybe. Mwana mrembo nini? Of course, nimeona hapa kidogo Alikiba akajitahidi kidogo kamwacha mwanamke anaonekana mapaja. Sio rahisi kwa hali eh.
Sio kitu cha kawaida.
Yeah, Alikiba kidogo sio mtu ambaye ana of course ukiangalia vizuri video bana anaonekana kama Alikiba ni mtu ambaye dada alikuwa anauza juisi hapa.
Okay.
Ukiangalia dada ambaye alikuwa anauza juisi hapa, Alikiba sasa anawaza pale tena anatoka kwenye kibanda cha juisi. Yaani ni video fulani nzuri sana. Nimependa jinsi ambavyo design ya video ni simple lakini ni nzuri, kala yake ni kali.
The way imekuwa created, yeah. Yep.
Mbona kuna shot imepigwa hapa ya juu ile ya kwenye bahari, so ya wametumia drone yao hapa.
Yes, wametumia drone nini? Yeah.
Kuna sehemu fulani nimependa set nyingine tena hii ya ya vitenge, sio ni kanga tuite, beach pale.
Kama wamevianika hivi wameenga ya.
Ya beach. Hii video imeshutiwa hivi karibuni nini? Alikiba ndo maana alikuwa kwa gym, au unasemaje?
Kwa nini wewe mwili wake kwamba
Amejiachia achia sana undani. Inawezekana kwamba ikawa video sio ya siku nyingi sana.
ni ya kipindi hichi cha Ramadhani au? Sema nahisi Ramadhani King afanyagi kazi za muziki.
Kweli?
Niliona mwishoni kabisa hiyo yupo studio na Moko.
Afa
Ila nakumbuka kama kuanzia mwanzo wa Ramadhani mpaka inaelekea kuisha, tuliona kimya mpaka kuna siku nilikuuliza hapa. Nikamwambia King yuko kimya, akaniambia mwezi huu kama unakumbuka.
Hizi apartment ni za, ni kama za Ilala?
Ni kama za Ilala. I think ni Ramada sijui.
Amna, ni za kama sio za Ilala, ni za hapa bwana. Nahisi za hapa Shekilango.
Huku Salenda. Shekilango.
Shekilango hii. Hizi ni apartment za Shekilango.
Okay.
Ni apartment za Shekilango hizi hapa. Kuna seti moja nyingine ya Alikiba amevaa kama kitenge hivi, kama kizibao, alafu juu kuna miamvuli miamvuli. Nimependa by the way, video ni nzuri. Kama hujaicheki bado video hii ya Alikiba, basi mwanafamilia Rick Media unapaswa kuitafuta kwa sababu ni kati ya video kali ambazo unapaswa kuzitazama kwa sasa hivi.
Yeah, sure. Sure.
Yaani usisite kabisa kuitafuta hii video, ni video kali na Alikiba ameinvest hapa pesa yake kuhakikisha kwamba video inafanya vizuri.
Sure.
Yeah.
Ni bonge moja la kichupa mzee.
Yes, nimependa na madensa Alikiba utambulisha watu wapya, ni madensa ambao wanafanya, wanajitahidi, wanapambana. Alikiba ameamua kuwatumia Alikiba na madensa wake wale for real dancer. Lakini undani tumeona amechukua
Yeah, lakini tumeona asilimia kubwa ni ya madensa ambao wanaonekana kwenye video ni madensa wa Marioo.
madensa kuanzia madensa wa kike pia hawa, lakini pia madensa wa kike wameshatokea kwenye shows mbalimbali za Alikiba.
Yeah.
So pengine kwa sababu ya mahusiano mazuri yaliyopo kati ya Alikiba na
Yes. Ndobadi.
Marioo, yes, imetengeneza hii Marioo. Naona naye ndani bwana, kama ulivyosema, nimeona Marioo
Yupo bana, amehusika. Bonge moja la love.
bonge moja. Unajua kutokea kwenye video ya Alikiba sio kazi rahisi, unajua.
So kazi ndogo mzee.
Msichukulie poa, unajua huyu ni Ali.
So kazi ndogo.
Yeah, huyu ni Ali. Yaani unapaswa kujua huyu ni Alikiba. Yaani ni mtu mkubwa. Na Marioo amepata nafasi ya kubarikiwa sana na kaka zake.
Mimi napenda.
Yaani kaka zake wamekuwa wanavutiwa naye sana.
That's why nimetaka kukwambia hapo, napenda the way Marioo alivyojiweka. Yupo sehemu zote.
Ana utimu na ndio maana amefanikiwa, ana utimu.
Ana utimu. Yeah, sure.
Ukienda kwa Harmonize ni mwana, kwa Diamond ni mwana, kwa Alikiba ni mwana.
Yupo. Mwana.
Yaani zile sehemu zote ambazo watu wanahisi labda ukiwa na urafiki na huyu itakuwa lakini kwa upande wa Marioo imekuwa tofauti, na tumeona jinsi gani ambavyo muziki wake unaenda kutokana na huu uhusiano ambao wameutengeneza na wasanii wakubwa wa muziki wa Bongo Flava.
Yaani kuna sehemu panafunga milango nini, hamna hizo mambo ya. Yep. Yep.
Nataka nimwachie taski wanafamilia ya Rick Media, yeye kwa upande wake hii video ameichukuliaje? Ni video kali kama ameitazama, ana rate max ngapi mpaka sasa?
Yep.
Of course hii video since ameiachia mpaka sasa hivi ina lisali moja, na ukitazama vizuri mpaka sasa ina views 17,000, umeelewa, zaidi ya lisali moja.
Yep. Okay.
Mwendo wake Alikiba tunajua sio mtu fulani wa views wa kukurupuka.
Yeah, sure.
Ya views wake yeye ni mtu ambaye wanapanda taratibu. Ikitokea amepanda kwa nguvu wanaweza kusema kwamba oi, imekuaje, imekuaje, ila Alikiba
Mara zishuke, mara nini?
so tutakuja kuona pengine video hii itapata mapokezi makubwa zaidi kadri siku inavyoenda, kwa sababu si ajabu kwa Alikiba, ni mtu ambaye project zake zinapanda, yani zinapanda taratibu, sio za kusema kwamba itatoka lisali moja sio views wangapi.
Slow but sure.
Sasa hivi ina views 17,000 na zaidi ya lisali moja.
Yep.
Pengine hii inawezekana ni madhara ya Alikiba kutambulisha kimya kimya, pengine we don't know, but
Yani mi nahisi naweza nikawa ni miongoni mwa madhara kwa sababu ameitoa by surprise mzee.
okay.
Yaani mwenyewe hata wakati naangalia, wakati naona Instagram nini kupost post, yani mimi nimekuja kujua Instagram, ndio nimekuja kufahamu.
Okay.
Kwa hiyo ni by surprise, nahisi nitakuwa ni sababu moja wapo, lakini baadaye inaweza ikawa hivyo yani.